Kumekuwepo na tatizo la watu kupoteza maisha, hasa kundi la wazee, watoto na mama wajawazito kwa kukosa damu salama kutokana na sababu mbalimbali zikiwemo homa na ajali. Ikiwa hii leo ni siku ya Simba Day, mashabiki na wapenzi wa Simba Sports Club katika siku hii wamesherehekea siku hii kwa kuchangia damu salama kwa ajili ya watu wenye mahitaji.
Simba nguvu moja, Simba nguvu moja.
Yaani kitu kilichonisukuma kuja kuchangia damu leo kwa sababu nimewahi kushuhudia kumwona mzazi akipata umauti kwa sababu ya kukosa damu.
Kwa sababu ya ajali zinazotokea barabarani, mimi kama binadamu nimeona nichangie damu leo.
Wagonjwa mbalimbali ambao ni wahitaji wa damu salama. Lakini sababu ya pili ni kwa ajili ya kuifanya au kuiadhimisha siku ya leo kwa ni siku ya Simba Day.
Mimi niko katika kuchangia damu salama kwa ajili ya watoto wadogo wanaopata matatizo ya kukosa damu mahospitalini.
Kisha hapa tukazungumza na baadhi ya wananchi pamoja na wahitaji wa damu hii, ambapo hapa wanasema
kuchangia damu ili kupunguza vifo vya mama na mtoto. Mwanamke anakwenda kujifungua, wengi wao huwa wanapoteza damu nyingi.
Hata si wazee ingekuwa tunaruhusiwa tungeweza kutoa damu, lakini kwa sababu ya umri haturuhusiwi.
Ni kwa ajili ya wanasimba, tunachangia kwa ajili ya damu ya watu mbalimbali, wajawazito, watoto, mambo ya ajali.
Matumaini makubwa na timu yetu msimu huu, tutafika mbali kwenye ligi kuu na kimataifa tutafika mbali sana. Azma ya Simba ni kuchukua ligi ya mabingwa Afrika.
Akizungumzia umuhimu wa kuchangia damu salama, kiongozi wa damu salama kituo cha afya Engusero hapa anasema
Uhitaji mkubwa sana wa damu. Sambamba pia na hilo, hata wamama wajawazito ambao wanajifungua kwa njia ya operation, wengine pia waga wanatokwa na damu, na hata pia wengine wanaojifungua kwa kawaida huwa wanapatwa na kitu kinaitwa PPH ambacho pia huwa inapelekea kuhitajika kwa damu kwa haraka zaidi.
Mimi Mohamed Chumvi, askari wa Mwamvuli wa EATV.